Kitu ambacho pia kinanifurahisha sana kwa Mbeya, Juma Lokole, ambacho pia kimenifurahisha zaidi kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye alisema bana hataki kabisa kuzungumzia mambo ya mjini kabisa. Yeye anataka kuwa msafi. Akasema haiwezekani bwana Roja, mimi maswali ya watu siyataki. Sasa nimeona bana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuzungumze naye. Kuna vitu vingi vimetrend trend hapa mwezi wa Toba, lakini pia hata kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna vitu vingi sana vimetokea. Roja Mastory kupitia Carrymastory tunapiga mastori na mastori ya mjini na Juma Lokole Mbeya, mwenye umbea wake Dar es Salaam. Kwema?
Roja, niko poa ndugu yangu.
Uko vizuri? Mambo nasemaje?
Alhamdulillah.
Okay, Toba, kumbe mwezi mtukufu ukiwa mwaka hivi kuna vitu tutavikosa mjini.
Ah, sana. Yaani msihangaike kabisa na mimi. Mwezi mtukufu ni siku ambayo yani ni mwezi ambao natakiwa ni kwanza ni unyenyekee, alafu pili natumia muda mwingi sana kuswali, kumuomba Mungu anisamehe dhambi zangu, awarehemu wazazi wangu kwa mbele alipo, mbele ya haki. Umeona, kwa muda mwingi nafanya kufanya dua. Kufanya mchezo kuswali masaa 24. Bwana.
Dhambi kubwa kabisa kwako Juma ambayo ulishai kuifanya na unajutia kwenye maisha yako ni dhambi gani?
Kusengenya ni dhambi kubwa sana sana sana. Dhambi ni dhambi, hakuna dhambi ndogo, lakini dhambi kunatokana na kipimo. So Mwenyezi Mungu ndio maana kaweka siri, yeye ndo anajua. Mja wangu kafanya dhambi, maana hata kumdhulumu mtu ni dhambi. Kwa hiyo hakuna dhambi ndogo, dhambi ni dhambi, na ndio maana tunaambiwa tufanye ibada, tuijue dini ili tupunguze.
Okay.
Ye Mungu ndo anajua kama hakusamea hajakusamea, kama umefunga ama hujafunga. Kwa hiyo nisingeweza kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu.
Hivi umbea ni kusengenya?
Kusengenya, si unamsengenya mtu ambaye hayupo. Ndugu yangu anakutolea. Umeona hii? Hii sio kazi ndogo hii. Umeona hii?
Hii nini tena?
Sigda hii. Alhamdulillah. Nimeipambania. Umeona hizi zote hizi. Umeona hizi? Sigda hizi. Alhamdulillah.
Usidida gani za miguuni tena?
Yeah, mpaka umeona hii?
Tumezoea ile hapa.
Huku. Yeye imeshakariri hapa.
Hii kwa sababu
Sio hapa. Sigda inatoka huku hapa au mikononi humu, kwa sababu wengine wana wakinanili hivyo na mimi napenda kufanya hivi. Kwa zote baraka hizo.
Sawa. Juma bana, kwa sababu huu ni muda mzuri sasa wa kusengenya na kusema umbea. Ni muda wake na kuleta kwenye dhambi.
Unanileta kwenye dhambi sasa.
Juma bana, mambo mengi sana yametokea juzi kati hapa. Najua pia ulikuwa unakutana nayo mengine unasema kaeni pembeni kwanza. Si tu
Funika kombe mwana haramu apite.
kwa sababu leo tumekupata, kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia. Tuanze kwanza na kile ambacho pia mimi nilikutana nacho kwa upande wangu mimi. Juma, kwa sababu wewe ni mbea, kama unavyofahamu bana, mjini bana haiwezekani jambo likupite. Swala la ujauzito umesema mjini sasa hivi mastaa wamecharuka. Na sasa hivi bana tunasema tuna sikukuu tuseme sikukuu ya taifa ya dunia hii.
Pregnant ya dunia.
Pregnant ya dunia. Sasa
Yaani ni ya taifa zima.
ya taifa zima. Sasa baada ya kuona ile clip mitandaoni, dada yetu Wema Sepetu, watu walimnanga sana mitandaoni kwamba hawezi kushika ujauzito na nini. Tumekutana na ile clip huko. Na unajua na wewe Juma umeiona huko. Kwa sababu mwezi mtukufu kasema niipishe kwanza.
Nimeiona. Nimeiona. Ndio maana sitaki kuizungumzia hapo. Na ile habari ama tuseme ule umbea, mimi nilikuwa nao muda mrefu sana.
Tuseme Whozu kaweza.
Whozu hawezi kaweza, kaupiga miguu yote. Mashallah, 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 Whozu kaupiga miguu yote. Uongo zambi. Whozu ameweza, tuseme Whozu ni man of the match.
Man wa taifa.
Man of the match, yani yule ndo king wa taifa. Whozu, kwa sababu wengi wanasema maneno mengi. Unajua kuna watu wanasema sasa hivi, nimeona kwenye mtandao wanasema kwamba Wema kapandikiza ujauzito. Wanavyosema kwamba Whozu na Wema wamepandikiza ujauzito, which walianzia kwa Jux. Tulianzia, maana na mimi kwa Jux miongoni mwao nilikuwepo, nilikuwa nikisema maneno haya.
Na wewe ulikuwa unasema.
Ehe, nisijitoe. Kupandikiza iwe kweli isiwe kweli, Roja, ni jambo la maamuzi ya watu wawili. Umenielewa vizuri? Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Na ni moyo wa mtu. Kama Wema kafanya hivyo, it means kwamba ameridhia yule bwana anampenda. Asingempenda asingefanya hivyo. Wema katoka na wangapi
Paka bosi wako.
toka alivyokuwa Miss Tanzania?
Paka bosi wako.
Bosi wangu alishashikaga ujauzito kwa vikatokaga vya zamani hivyo. Yaani achilia huyu mume wa mtu. Hawa hapo kuanzia hapa katikati na huku mpaka kufika kwa Whozu. Lakini kwani Wema alishindwa kuna nini?
Alishindwa.
Kuna tajiri mmoja Alishai kumfuataga, nakumbuka siku hiyo tunashuti ile kipindi cha Wema kinaitwa In My Shoes.
In my shoes.
Kuna msanii siwezi kumtaja jina. Kuna msanii alishamfuataga, alitumwa na tajiri. Alimwambia Wema, tajiri kanifuata, kanambia, vile ulikuwa unamuitaga nini? Mgumba taifa, si mgumba taifa, majina ya ajabu ajabu ulikuwa unamuita Wema. Yule tajiri alimuonea huruma Wema kutokana na yale maneno ambao watu wanamkejeli na kumkashifu. Twende Marekani. Mkubwa, Marekani. Tiketi, kura, maradhi, kila kitu juu ya tajiri. Twende ukafanye hiko kitu, upate mtoto. Huruma yake masikini ya Mungu tajiri. Umenielewa vizuri? Wema alikataa. Kata kata, siwezi. Mungu hajaniandikia. Muda wangu ukifika nitapata. Muda wangu ukifika utapata. Kwa hiyo labda Mungu alikuwa anamsubirisha kupata mwanaume aliyekuwa mbora kwake. Na huyu labda yeye, sisi ambao sisi tunamuona labda Whozu hafai kwa sababu machepele, Whozu sijui anapita na upepo, Whozu sijui anafanya nini, lakini kwake yeye kaona ndio mwanaume sahihi. Umeelewa vizuri? Na kwanza mashallah atapata mtoto mzuri. Kwa sababu ai Mchaga yule, Wema mbaya, Whozu mbaya.
Whozu waga adangani.
Angalia mtoto wa Whozu. Kitu kinachotoka kile, kidume. Wewe unafanya mchezo nini? Mtoto anakuwa huyo shehe, yule mtoto atakayetoka pale ni mtoto wa taifa. Yaani yule mtoto wa taifa. Wa Tanzania wote na Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, Burundi, macho yapo kwa Wema Sepetu sasa hivi. Wote wanamwangalia Wema Sepetu.
Bwana bwana. Wema anaanza upya.
Yaani Wema anakuja yaani Wema kazaliwa upya. Mungu amtupi mja wake. Mimi nasema wallahi, ndiyo Wema labda tuseme hivi kama hivyo wanavyoficha ni jambo zuri. Hata yule alotoa kusema kwamba aliotoa zile video hadi zikavuja pia amekosea, kwa sababu Wema sio kwamba hakuwa apati ujauzito. Wema alikuwa anapata ujauzito, lakini bahati mbaya labda kutokana na ujauzito wake ambao alikuwa anapata ilitakiwa akae bed rest. Sasa Wema mambo kwa bed rest hawezi. Lazima awe na uangalifu wa madaktari. Umeona? Sio kwamba alikuwa ashika karibu. Watu wa karibu wote hapa ninavyosema hivyo wanajua. Wema alikuwa anashika, lakini sasa ndio akishika leo, baada ya wiki moja unasikia pwa imetoka. Umeelewa vizuri?
Mambo ya husda au nini?
Sio husda, anatakiwa kae bed rest. Madaktari wanajua. Ukisema bed rest wananielewa. Umeelewa? Sasa kwa sasa hivi Mungu kamjalia imebaki. Anko huyo hapo anakuja. Kwa hiyo inatakiwa, yani hata yule ambaye ile video imetoka mapema sana, ilitakiwa pale sasa sisi tushuhudie Wema tumbo ndi labda hana, hata kama hana asili ya tumbo yake nasikia karibia anajifungua inavyosemekana.
Ndi. Kwani ina miezi mingapi sasa hivi?
Sijui kwa kweli, sijui. Kwa tumbo lake wengine wanaweza kawa sio na tumbo, labda ukanani kwa hips na nini.
Kwa hiyo Maimartha naye anabahatisha. Maana amesema eti miezi 6 mara 5 si.
Hapana. No, huwezi jua kama mtu alishavuji, kama kuna mtu ambaye amempa video, ina maana labda akamwambia mpaka miezi. Mimi ndio nasema mimi sijui. Umenielewa vizuri? Kwa miezi nitakuwa nadanganya. Najua baba na mke. Ma photoshoot manini, na wanafanya bonge moja la baby shower. Bonge moja haijawahi kutokea la baby shower Tanzania. Wema ili jambo asifanye kwa udogo. Wema dada yangu anatakiwa akae na masheikh kila leo. Visomo viendelee kila leo. Binadamu anaweza akakutekea hapa moyoni mwake ujue anakuombea kitu gani. Umeelewa vizuri eh? Wema kaitwa kila majina. Mwenyezi Mungu 2026 ndio ulikuwa mwaka wake. Huyo hapo. Iwe imeingia kwa uwezo wa Whozu, iwe ya kupandikiza, lakini mbegu ambazo zimetumika za nani? Za Whozu. Ndio mtoto wa Whozu. Atatoka kafanana na baba yake. Hajachukua ya mtu mwingine. Haya, kibaya kipi wanadamu hafanye? Mlitaka kae vile vile kila siku? Mpaka anaenda hospitali kama kafanya hivyo, mpaka anaenda hospitali, ina maana ni Mungu ndo kamfungua masikio. Bwana mja wangu, hebu pita njia hii. Huku labda kumeshindikanika, pita huku. Ni Mungu huyo, sio yeye. Huko kote miaka yote alikataa, lakini ni Mungu.
Wewe umempigia simu kumpongeza?
Na ni Wema, nimpongeze. Mimi naweza kumpigia simu. Sijui atashushua.
Maana ulipigwa block juzi.
Ah, no, hajani block. Uzuri mimi na Wema, afu unajua hatujawahi kutofautiana.
Sasa mbona umpigii tena?
Si ndio nakuelezea au?
Wewe unaelezea.
Mimi na Wema hatujawahi.
Mpige simu hapo.
Afu hajawahi kuniblock. Hapa kaeka picha.
Lakini hapa katikati mlikuwa mnaongea, lakini hapa katikati
Hatujawahi kuzungumza toka ile siku ile saka seke seke. Hatujawahi.
Utashangaa leo vipi tena? Kuna nini?
Huyu kipenzi changu. Na yeye mwenyewe anajua kama nampenda. Wema? Anajua.
Anajua alhamdulillah. Anajua Juma mimi ndio roho yake. Yaani yote ya yote yaliyotokea mimi roho yake. Mimi mwenyewe nammiss. Tunamisiana wote. Yeye ananimiss na mimi nammiss.
Sasa hivi hawezi kuokota kwa sababu anajua mnampigia simu labda pengine kama
Kwa sababu ya mahojiano, labda anajua hivyo kwa sababu ya kipindi na nini, yes ni kweli. Lakini kama yuko mbali au amelala, si unajua situation ambayo anapitia. Anaweza kawa amelala pia na hali ya hewa hii.
lakini kwa sababu Juma pia upate nafasi nzuri kwa ajili ya kama kumpongeza ama kumpigia simu, labda nafasi nzuri hii kupitia kamera ya Carrymastory, mwambie chochote.
Mimi nimwambie nampenda sana. Nampenda sana. Mungu amvushe salama. Alafu wasisikilize maneno ya watu. Huu ni mwanga mzuri. Hivi imagine yule mtoto anapokuja kuwa brand ambassador wa makampuni tofauti. Watu watakavyokumbeba.
Bwana bwana.
Yaani Mungu baba. Hey, wewe haijawahi kutokea. Yeah. Bro. Mwenyezi Mungu amvushe salama. Wenye husda wote Mungu atupilie huko.
Amina, mimi napo.
Mimi namuombea kiukweli. Yaani kudhalilika, dada wa watu kadhalilika. Maneno mengi ameitwa, maneno mengi ameambiwa, lakini Mungu, huu ndio wakati wa Mungu, wakati sahihi kwake Wema. Na ndio maana yeye mwenyewe alikuwa anasema hivi, yani sina haraka, Mungu atanipa kwa wakati.
Tuseme igwe kwa Whozu.
Igwe. Mimi Whozu namwandalia crown yake. Crown sio gari.
Unasema?
Namwandalia crown.
Yani ufalme wake.
Ufalme wa kwake. Kwanza ukimwona Whozu sasa video zake inavyojua kujitutumua sasa.
Kijeba la taifa.
Kijeba ya taifa anajitumua kwamba mimi ndio mwamba. Nyie wote mimi ndio baba yenu. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Kuelewa vizuri.
Hakuna Aziz Ki, hakuna sijui nani. Was champion. Tulikuwa tunasubiri ili kubwa.
La taifa.
Ili kubwa la taifa hili unajua. Lazima tusimame kwanza nchi nzima kwanza tupige makofi hata mara tatu hivi. Mtoto anatoka mzuri wewe. Allahu Akbar. Mimi namwombea kheri, alhamdulillah namwombea kheri. Nimefurahi kwa sababu nilipotoka naye mimi napajua. Na vitu ambavyo alikuwa anatukana huko mitandaoni nayaona. Naona.
Kajala naye anazungumzaje kuhusiana na
Alafu kabla hujaja kwa Kajala, mimi niweke clear. Alafu unajua watu wa mitandaoni wako hivi. Kuna siku kuhusu Wema niliongelea mimi kuhusiana zamani, lakini story ya zamani sana huko, sijui 2000 na ngapi, sijui 2000 na kitu, 2000, 2001 sijui huko. Unakumbuka kuna siku kuna video moja hivi nilizungumza, nilisema hivi, unajua watu wa mtandaoni ni wengi hawajui, ni wageni. Wema Sepetu wanamcheka sasa hivi, labda eti ana maisha magumu. Wema Sepetu sijui hali yake mbaya, Wema Sepetu sijui hana hela, sijui fulani anawafanisha, sijui watu wanakuja Wema Sepetu wanamwacha, sijui kitu gani gani. Nishawahi kuzungumzia hiyo clip. Nikasema nyinyi msichokijua, Wema kashika sana pesa. Wema kaendesha magari ya kifahari yote mnayojua nyinyi. Wema mpaka tulikuwa tunadhani kwamba nyumba ya Kachube pale kanunua. Umeelewa vizuri?
enzi hizo?
Enzi hizo. Wema watu wanampapatikia hivyo. Wema amekuwa ametulia sasa hivi. Na Wema mpaka sasa hivi atokee hapa sasa hivi. Sasa hivi mimi nasema hapa sasa hivi atokee Wema sasa hivi hapa. Na hao ambao tunawapambanisha nao hawa sijui akina Nadozo akina nani. Wema jina lake kubwa bro. Wema jina lake kubwa. Ni yeye tu kulitwitch vizuri lakini jina lake ni kubwa.
Wema kama Diamond.
Yes. Yaani ule upepo wa watu wawili uache kabisa katika hii dunia. Watakuja watazima, lakini wale watu wapo pale pale. Mtaongelea kwa mazuri, mtaongelea kwa mabaya, ya kheri na ya shari, lakini midomoni mwenu hawakauki wale watu wawili. Miaka na miaka. Umeelewa vizuri? Wewe toka asubuhi leo umekupaka sasa hivi jioni hii. Wewe umelisikia jina la Wema mara ngapi leo hii? Labda huko ulipotoka.
Karibu mara 500 hivi.
Sasa au umelisikia jina la Diamond mara ngapi?
Diamond sana usiseme bwana.
Katoa wimbo mpya, utasikia nyimbo mbaya, kavaa mawigi, kavaa, ndio ushamuongelea.
Tutaenda huko Juma, tutaenda huko.
Umeelewa? Sasa sikiliza. Narudi tena naweka story vizuri. Unajua hawa watu wa mitandaoni wanaojiita wambea wanaweza kutafutia matatizo ambayo wewe hujadhamiria kufanya hivyo. Mimi ile clip nilisema kabisa Wema alikuwaga na zamani tulikuwa kuna Diamond, alafu kuna Wema alikuwa ana date na jamaa mmoja anaitwa Mudrik. Sisi tulikuwa tunamuita Uncle Momo. Pale pale. Pale pale Akachube pale. Tulikuwa tunamuitaga Uncle Momo. Huyo bro alikuwa anakuja na bunda za hela. Umeona kile kibunda cha dola hivi cha hii simu. Kama hii simu inakuwa shilingi ngapi?
Kile kibunda kile afu unakata utepe.
Dola 100 100 zile.
Zile 100 100 zile kama hivi. Yule jamaa alikuwa anakuja anampa Wema. Tunatoka tunaenda pale saluni pale kwa Dada D. Sasa hivi American Chips sio anauza chips, hayupo dada. Dada D naona yupo na Vanessa sana, Vanessa Mimaz. Dada D alikuwa anatoa wateja wote, tunakaa sisi tu. Mule ndani nyama zinachomwa nini nini. Kwa hiyo Wema maisha ya ustaka shaishi. Watu ambao wamechukua nimesema Mo wameenda kumweka Modoiji. Ona sasa akili zao zilivyokuwa mbaya. Wameenda kumweka Modoiji bila hata kuniuliza. Wewe huyo Momo gani? Maana kama kusema Mo kuna Ricardo Momo. Kila kina Mudi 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 Momo. Mimi nilitegemea labda wa Mbeya wakisikia Momo. Ah, huyu Wema akatembea na Ricardo Momo. Wangekuja kuniuliza bwana Juma kama wewe ukionaga kitu lazima unifuate uniulize. Hebu Juma tuweke clear. Huyu Mo ni nani? Umeelewa? Sasa wao wamechukua picha ya baba wa watu maskini na familia yake mbwa. Mo Dewji.
Mambo kurupuka.
Ah, wanakurupuka sio wanapendaga comment na like au waulizi. Umeona? Kwa hiyo jamani tuwe tunauliza kama Roja. Mimi nakupendea Roja, kwa nini nakupendea? Kwa sababu unapenda kufanya utafiti.
Yeah.
Ukiona kitu kina ukakasi lazima bwana ngoja nimfuate yule kwanza nimuulize anyooshe maelezo. Ndio huo umbea unatakiwa kuwa hivyo, lakini sio kutajataja watu ovyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.